Habari za michezo, sanaa na burudani utazipata kutoka kwetu Kavumu Global TV Online. Kama hujasubscribe, like and comment, basi fanya hivyo kwa sasa. Ni BSK Babucho Simba Kalenga. Ya, ni aje ni vipi? Kama kawaida mimi naitwa BSK Babucho Simba Kalenga na hii hapa ni Kavumu Global TV Online. Osho bana, ya ni kwa mara nyingine tena tumemtembelea ya kijana hapa. Ya, kijana shupavu kabisa tu wa mcheza mpira kama kawaida ambaye anafanya vizuri hapa kwetu. Ya inakuwa ni hivyo. So kama ni first time kutembelea hapa, basi fanya kama subscribe, like and comment, utakuwa umetisha zaidi. Also bana, ya inakuwa ni hivyo basi, welcome. Also bana, ya inakuwaje kakangu?
Salama tu fresh.
Mambo vipi la?
Baridi.
Unaendelea vizuri?
Safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya kikweli ona kweli mambo si mabaya kivile.
Pole pole.
Ya vipi? Nini siri ya maisha bwana?
Sasa siri ya maisha.
Ya.
Sijui kwa kweli.
Au juu jamani. Naona kabisa mwili umeongezeka hivi tuseme.
Maisha tu yenyewe ndio imeruhusu.
Ya. Okay, vizuri sana vipi? Tusimulie kidogo maisha yako hapo tujue vipi.
Football.
Ya.
Mie kinaweza sema pale eki kila kitu ni kuvumilia tu na polepole. Nikijua nishangaa kisi ni kuaga mwanzo, kuaga benchere ofeti.
Ya. Ya.
Na hivi naanza kuwa titulaire. Donc patience tu ndio linipeye mpaka leo nakuwa titulaire.
Tuseme kwamba mpira nilikuwa yaani ndio ilikuwa ndoto yako kabisa tangu utotoni labda.
Mpira? Kiukweli ni hivyo. Jua hata zamani tulikuwa tunacheza hiyo tu ya watoto, sasa hivi tunaona wengine hapo wanacheza hivyo na hivyo polepole mpaka leo gisi nakuwa titulaire wa Onze Rapide, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Titulaire, disho titulaire hiyo. Vipi ulifanya miaka mingapi vipi au sasa upataji na labda nani list labda mklebe yako ya sasa hivi?
En fait mi juu mimi niliingia Onze Rapide kuanzia 2019. Kwanza 2019 kulikuwa mwaka mmoja hapo naenda kwa masomo Bujumbura, kurudi, yani nilifanya miaka 5 niko bencheri.
Ndio. Ndio.
Yani mwezi miaka 2 hapa ndo nakuwa titulaire en fait.
Ni kusema kwamba
Nilipambana.
ulipambana, ulikaza kabisa. So ndio ile wanasema kama practice
Nyama. Makes power.
make perfect. So inakuwa ni ile.
Makes perfect.
So vizuri sana kabisa.
Okay.
So naona umepambana sana mpaka sasa hivi unakuwa titulaire de poste.
Kawaida.
Vraiment sio jambo la kawaida.
Ewa, pole pole frere.
Ni shida kabisa. Vipi, tupatie siri. Siri ilikuwa ni nini sana sana? Yaani siri ilikuwa ni nini?
Mi kisi naweza sema hapo, yani en fait mwanzo ilikuwa mimi sikuwa hata napata kununulia chikiato. Hizi botine zetu tunavaaga hakuna. Nakuta wengine mkipa ananunulia botini ila mimi wapi? Juu nilikuwa sina jina, sina msaada hata wote ule. Japokuwa niko mwekipe lakini hakuna msaada yenyewe nilikuwa natoa.
Ndiyo.
Lakini gisi siku gisi zilikuwa ndazi zinaendelea hizi maana tumikisha hivi watu washatumikisha vya hivyo mpaka leo najikuta washaanza ninunulia botine vya hivyo. Ndio hivyo tu.
Okay, vizuri sana. Vipi, labda unajiona wapi hapo miaka 5 hapo mbele? Ni kusema kama labda unaweza ukatoka humu wakakuchukua timu fulani kubwa ikakuchukua njia kama na zile. Vipi, unajiona wapi labda wewe?
Mimi
Miaka labda miwili mitano hapo mbele kutokana na kipaji chako cha mpira.
kipaji, kutokana na kipaji changu cha mpira naweza nikasema tu miaka 5 hapo mbele nitakuwa nishakuwa mwingine kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siwezi jua nitakuwa nishakuwa nani ama vipi, lakini nitakuwa nishakuwa mwingine.
Okay, vizuri. Hivi ni wachezaji gani ama bajoueur ba ndio banakuwa kama na kumotive sana sana tuseme.
Okay. Hapa Kavumu ama
Labda weye bajoueur ama banani bajoueur gani waga banakuwa kama kumotive ukibaona unapendaka sana kubafuatilia labda babulaya kama vile kome Cristiano Ronaldo, Messi,
okay. Okay, mimi joueur wa kwanza mwenye napendaga ni Nuno Mendes.
Nuno Mendes. Oh my God.
Mendes, ya.
Ndio lakini unapendaga nini kwake labda?
Napenda Gisi anachezaga taktiki yake ya kucheza mpira, yani napendaga nikuwe kama yeye siku moja.
Ndio. Au sio bana? No, alikusema wewe ya so kusudi lako sasa wewe kwenye mpira ni nini hasa?
Kabisa. Kusudi langu, kusudi kivipi?
Bite yako wewe.
Bite. Ni un jour tu nikuwe joueur mkubwa na basi.
Vipi?
Uko tu mkubwa kama vile nani labda? Joueur kama vile nani?
Nuno Mendes.
Nuno Mendes. Ni hatari kwa kweli.
Vraiment.
Au sio? Okay, vipi? Tofauti na mpira labda ni kazi gani nyingine ambayo waga unafanya?
Tofauti na mpira, kazi niliweza pima kufanya ilikuwa debote. Nilifanyaga kabisa. Sasa ikakuwa ni hivyo, bosi wetu akaenda Tanzania tukabakia hivyo, lakini mdebote napima kidogo kidogo sasa.
Ndio. Okay, nikisema kwa sasa hauna kazi yoyote ile, Ni mpira tu kama kawaida.
Kwa sasa ni mpira tu.
Na ndio kinakufanya mpaka kabisa sasa hivi usikike mitaani hapa.
Ni hicho tu kabisa, hakuna kingine, ni mpira tu kwenda mbele.
Na ya
Yaani unyama mwingi.
unyama mwingi. Au sio? Vipi, unaambia mashabiki aje ambao labda wanakupendaga kivile njia moja au nyingine?
Mimi naweza tusema tu kuendelea kunisapoti na chengine kuendelea kufuatilia channel yetu ya Kavumu Global TV itakuwa inatisha sana.
Yeah. Yeah. Hivyo kwa kuone kwanza vizuri, kwa kwanza nani hapo kuone vizuri?
Hapana.
Kwa kwanza kuone vizuri jamaa.
Siku hizo wananiita Jaiva upara, wewe na maana kishafanya hivyo nakuta ni upara.
Oh my God. Hatari kwa kweli au sio bana? Ya, vipi labda tukiona kwamba wachezaji wa mpira sana sana ni watu ambao waga wanavutia labda wanawake tuseme. Vipi wakati tuseme ulianza kuvuma au ulianza unaona vile kipaji chako cha mpira kinaanza kukua. Vipi hakuna wanawake labda ambao walikuDM?
Wanawake hawakosagi, sisi tunajua kila fasi, yani kila kazi wanawake tu wanakuaga, wakishapenda kazi ya mtu ni lazima wakudm hiyo ambayo nataka kusema hapa.
Yeah.
Wanawake ni wengi bro.
Ni wengi. Hivi una wangapi labda wewe?
Naam.
Una wangapi?
My ex
Yeah. Ah, kama ex ambao wanamiliki sasa.
sasa hivi.
Yeah. Kupitia labda kipaji chako cha mpira.
Sasa nikishasema sio kama nitajaribisha sifa kwa demu wangu.
Una wangapi? Wangapi?
Naweza kuwa hata na watano lakini mimi napenda gani umoja.
Ah. Nani huyo?
Ya hivyo.
Nani huyo?
Siri yangu.
Siri yako. Ni hatari kabisa. Vipi unaona aje haya maisha
Kabisa ni hivyo. Tena nini? Ya football.
ya football labda?
Maisha ya football iko na raha yake frere.
Ya, kivipi labda ya.
Kiufupi ni hivyo. Football unajua
Kwa sababu kuna wale ambao waga hawapendagi nani football. So vipi?
ndio bako na problem.
Tuambie.
Bako na problem kabisa. Juu football sasa hii ndio tuseme sport ingaiki ya kwanza. Sasa unakuta kuna mashabiki wengi na inakupatia kweli courage ya kufanya kazi.
Yeah. Ndiyo.
So kishajikuta kipindi hicho cha kwa titulaire tuseme sio tu hapa Kavumu, mahali popote pale unaona inakuwa fresh sana.
Yeah. Okay, vipi hivi wanakuchukulia namna gani timu yako ya Onze Rapide hapa Kavumu? Tukumbushe pia hapa kwetu Kavumu tuna timu nyingi sana kabisa. Kama vile Onze Rapide, Espoir FC, tuseme nini? Gitavi FC, New Star, New Star Bravo ya Volcan na Volcan ya inakuwa ni kwa sababu Blaza hapa yana anachezea timu ya Onze Rapide hapa kwetu Kavumu, yani timu kubwa hapa kwetu Kavumu, na amejichukulia umaarufu fulani kwa kipaji chake ambacho labda alisota sana ili apate nafasi fulani comme titulaire de poste.
Na Bravo. Yeah.
Sasa hivi inakuwa ni hivyo, so ndo tunapenda kujua vipi wanamchukulia namna gani ba president ya timu, bajoueur wengine wanamchukuliaje labda?
Tuseme vya hivyo, unajua wakati mtu ushakuwa titulaire unakuaga sasa vile kitegemezi wa ekipe.
Ndio.
Sasa nikasema bila mie eti ekipe Onze Rapide itaendelea, hapana. Sema tu tuseme bila mie, lakini kutakuwa kamanke fulani pale ku poste yangu, unajua vya hivyo.
Ndio. Hivyo kwenye posti yako na ambaye aliwaga zamani ya vipi, ulifanya ni mbinu gani ambayo ulifanya yani kumtoa pale wewe ndio ukae pale, ni mbinu gani labda?
Ilikuwa tu kufournir tu maefforts mingi za maentraînement zile za kuto kujifanya ushaweza kipindi hakuna anza mpaka hivi.
Yani kusema yeye alijifanya kama amejikuta kabisa.
Unajua na mimi pale pale ndo nikapata sasa nani pengo ya kupita mpaka sasa hivi iko nyuma.
Yeah. Asi
Baridi.
unyama mwingi sana.
Unapisha.
Ndio ni hatari kabisa ya. Usisahau kutufuatilia Kavumu Global TV online basi ili kupata mambo mengi zaidi. Na ukiingia kule basi usisahau kusubscribe, like and comment, utakuwa unafanya vizuri sana kabisa. Au sio bana? Ya, inakuwa ni basi tulikuwa tunapiga naye story. Kwa majina Kwa majina vipi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amisi tu, Amisi kabisa.
Amisi, yani ndio jina ambalo wanakufahamu hapa kambini.
Amisi ni hivyo.
Yeah.
Yani tu ni hiyo.
Okay.
Kwa réseaux sociaux ni Amisi tu utanipata.
Okay, vizuri sana kabisa. Au sio bana? Ya, inakuwa ni hivyo. So, ciao.